Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha ya kwamba umewadia wakati wangu ni kupashe yanayoendelea kujiri. Jina langu ni Danson Ngaho na moja kwa moja tuangazie taarifa kuu. Naam, shukran sana kwa kuichagua na kuienzi runinga ya Lodams. Tukianza taarifa zetu, kamati ya mpito imeanza rasmi shughuli ya kutayarisha sherehe za kumwapisha kwa rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua Jumanne ijayo baada ya koti kutoa uamuzi wake. Idara ya jeshi vilevile imeanza matayarisho yake katika ukumbi wa Kasarani kwa ajili ya hafla hiyo ya kihistoria. Kwingineko nako, kushindwa kwa Raila Odinga kupata urais baada ya jaribio la tano kumeweka idadi kubwa ya wanasiasa ambao walibobea na ambao ni wafuasi wake katika hatari ya kuwa katika jangwa la kisiasa kwa miaka 5 ijayo. Baadhi ya wanasiasa walio kwenye orodha hiyo ni kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, mwenzake wana Kenya Martha Karua, aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu na mwenzake wa Mombasa Ali Hassan Joho. Na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula wanatarajiwa kutoana kijasho Alhamisi hii kwenye kinyang'anyiro cha uspika wa bunge la kitaifa. Kujitosa kwa Kalonzo kwenye kivumbi cha uspika huenda kukazua mkanganyiko kwenye muungano wa Azimio la Umoja ambao ulikisiwa awali kupanga kumuunga mkono aliyekuwa spika wa bunge la 10 Kenneth Marende kumenyana na Wetangula kabla ya uamuzi wa mahakama ya upeo Jumatatu kuhalalisha ushindi wa Ruto. Na mtazamaji, umewadia wakati wangu wa kuchukua mapumziko kidogo. Nitarejea na mengine mengi zaidi, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za Lodams. Waziri wa Elimu George Magoha anasema angependa kufanya kazi kwenye serikali ijayo iwapo atapewa nafasi hiyo. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Currency katika mtaa wa Lang'ata hapa Nairobi alipokuwa kwenye ziara ya kukagua ujenzi wa madarasa ya CBC, Magoha alidokeza kwamba ujenzi wa madarasa kote nchini umekamilika kwa kiwango cha asilimia 97, ila anasema iwapo kufikia juma lijalo ujenzi huo hautakuwa umekamilika, angependa kuendeleza mradi huo hadi kukamilika kwake. Magoha aidha ameitaka serikali ijayo kuangazia zaidi uajiri wa walimu ili kufanikisha utekelezaji wa shule za upili daraja la chini.
Are not doing what they are supposed to do. The best example are the classrooms that we are now at 97%. 97% of the second phase. So we are at about 9,800 classrooms. 200 to go, and we are mainly.
Na mtazamaji, ilikuwa ni furaha kwa wamiliki wa magari madogo ambao wanaegesha magari yao katikati mwa jiji la Nairobi baada ya kampuni moja ya kuegesha magari kwenye barabara ya Koinange jijini kuwapa siku moja kuegesha magari yao bila malipo kwa njia ya kusherehekea ushindi wa rais mteule William Ruto. Wakizungumza na waandishi wa habari, wamiliki hao wamesema uongozi wa rais mteule William Ruto utawafaa Wakenya wote, haswa wenye ajira za jua kali, kwani manifesto yake iligusia pakubwa jinsi ya kuinua Mkenya wa kawaida. Tuangazie sasa taarifa ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii kwa muda hii ni kwamba Diana Chepkemoi ambaye alikuwa amekwama nchini Saudi Arabia amerejea nchini. Chepkemoi alivutia Wakenya wengi hasa katika mtandao wa kijamii baada ya picha zake kuonyesha alivyokuwa amedhoofika. Familia yake ikiongozwa na mama yake ilikuwa imeomba msaada kutoka kwa serikali ili kumrejesha nyumbani kutoka Riyadh.
There. It's just that mine nilipata that voice, nilipata support venye niliongea. But people are suffering there and I'm just pleading with the government, just please do something. People there are mentally tortured, psychologically tortured, and it's not fair. And it's a shame being told there's nothing you can do, there's nothing your government can do. I have power against your government. It's a shame.
Na bila shaka tuvuke kwenye ulimwengu wa michezo. Mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich wameingia katika mbio za kumwania nyota wa Barcelona Gavi, huku Manchester United na Liverpool zikiaminika tayari zimeanza kumfuatilia kiungo huyo Mhispania mwenye miaka 18. Chelsea itanunua kiungo wa kati katika dirisha la mwezi Januari, huku nyota wa kimataifa wa Mexico Edson Alvarez akiwa ni kipaumbele chao cha kwanza. Na bila shaka muda umetupa kisogo. Ni hayo tu tuliokuwa tumekuandalia siku ya leo. Shukrani kwa wote waliohusika ili kufanikisha habari zetu, na shukrani pia kwako kwa kuendelea kuichagua na kuienzi runinga ya Lodams TV. Jina langu ni Danson Ngahu, niweke mahali pema moyoni.